Anakifanya. Leo hii tupo Fela jijini Mwanza na lengo la kufika huku ni kumtembelea mfugaji huyu wa nguruwe ambaye yeye ni mfugaji mpya na ndio mfugaji anayeanza. Mara ya mwisho tulikuja kwa mfugaji huyu kutokana na changamoto ya nguruwe wake ambaye alishindwa, alipata changamoto ya kuzaa na kwa bahati mbaya alikufa, na hii ni kutokana na kwamba alikosa zile huduma muhimu mwanzoni. Na ndio maana tunakushauri kila siku, wewe kama mtu anataka kufanya kilimo au ufugaji wenye tija, ni lazima uwasiliane na wataalamu au uwe na mtaalamu ambaye anaweza akakusaidia. Sasa huyu mfugaji kutokana na hiyo hasara aliyoipata, kwa sababu nguruwe alikuwa ni mzuri, nguruwe alikuwa ni bora, lakini aliweza kufa, hakutaka tena hiyo hasara iweze kujirudia. Na hapa mfugaji huyu ametuita mapema ili tuweze kumpatia ushauri, elimu na maarifa ambayo yatamsaidia yeye kuweza kwa awamu hii nguruwe wake aweze kuzaa bila changamoto yoyote. Na ndio maana sisi Rubaba TV na Tanzania Kilimo tuko kwa mfugaji huyu ili kuweza kumpatia hicho kitu ambacho anakihitaji. Sasa nikaona ni vyema pia nikupatie elimu. Kama tunachokifanya hapa, huyu nguruwe ana siku chache mpaka anapoelekea kuzaa. Sasa tumekuja kumpa huduma na nikaona ni vyema sasa niweze kukupatia maarifa haya, hata pengine labda mfugaji ambaye uko maeneo tofauti tofauti na pengine labda upo katika hali kama hii, inaweza ikakusaidia wewe kuepusha matatizo ambayo yanaweza yakawa yanaepukika. Cha msingi tu nakushauri kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe chaneli hii kwa ajili ya kuweza kupata elimu na maarifa mbalimbali, lakini pia mjulishe mwenzako pia aweze kupata elimu na mafunzo mbalimbali, lakini pia tutafute katika mawasiliano yetu hapo kwa ajili ya usaidizi, ushauri, mafunzo na mambo kadha wa kadha yatakao kuwezesha wewe kuweza kufanya kilimo na ufugaji wenye.